So, asanteni sana. Kwa majina mimi nafahamika kama Idris Mohammed. Mimi ni kijana wenu wa sehemu hii ya Marungu. Naomba mkae. Nilikuja hapa mwaka wa 2018 wakati madamu wetu alipokuwa anaanza shughuli hii ya kujenga sehemu hii ya ibada. Na wakati huo alinipata nikiwa na ndugu yangu, tulikuwa na waziri wa michezo wakati huo, waziri wa trade na masuala ya michezo, tulikuwa naye pale. Nimemleta kwa masuala ya vijana, walikuwa na shida ya car wash, walikuwa na hawana mipira na hawakuwa na jezi. So wakati tulipokuwa pale, madam ulituona na mimi nikasema sitaenda vile madam ameniambia lazima tuende tuone hiyo sehemu ambayo mama anaongelea, ambaye kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Naomba tumpigie makofi. Unajua mimi ni Muislamu, lakini mimi nimesoma CRE. Nilipokuwa shule ya primary KCPE nilifanya CRE. Nilipokuwa secondary school nilisoma CRE na nilifanya KCSE CRE. Kwa hivyo mimi Biblia nimeisoma na naijua na nimekaa na mandugu zangu wa Kristo, kwa hivyo sote ni mandugu. Nimeona madamu wetu ambaye ni pastor ameweza kuongea mambo mazuri sana akiwahubiria nyinyi ambaye ni watu wake. Na vile vile mimi kama mgeni wenu siku hii ya leo nimeweza kufurahi kwa sababu lile neno ambalo nitatoka nalo hapa ni kwamba tuache kumdharau Mwenyezi Mungu. Nimewaeleza mimi nimesoma CRE. So ukiangalia katika Biblia Mathayo 5:5 inasema heri heri walio wapole, maana ufalme wa mbinguni ni wao. So wale ambao wana viburi, ufalme wa mbinguni sio wao. Nataka kuwapatia mfano moja ambao ulitendeka kwa wale watu ambao walikuwa na dharau Mwenyezi Mungu. Kuna jamaa moja alikuwa anasafiri anaenda Krismasi nyumbani kwao. Alipokuwa anasafiri, mamake akamletea mizigo mayai, akamwambia hii mayai acha tuweke hapa kwa buti, sasa safiri na Mwenyezi Mungu. Yule jamaa akamwambia, mami, hii gari imejaa, Mungu hana nafasi, labda akae hapo kwa buti na mayai. Na kuambia yule jamaa aliyesafiri, alipokuwa anaelekea mahali anaelekea, alipata ajali mbaya sana, wote walifariki, lakini ile sehemu ya buti ya gari ambayo ilikuwa iko na mayai haikuwa imeguswa. Mungu alihifadhi ile sehemu, yule kijana alisema. So Mwenyezi Mungu ukimdharau ni makosa. Kuna jamaa moja alikuwa anavuta sigara. Alipokuwa anavuta sigara akachukua sigara akasema, pafu hii ni ya Mwenyezi Mungu. Yule jamaa hakupita wiki mbili, alishikwa na kansa ya mbavu na akafariki. Kwa hivyo ndugu zanguni ambao ni Wakristo, tusidharau Mwenyezi Mungu. Vile unasalimiwa pale, umekutana na mtumishi wa Mungu amekusalimia pale nje, Bwana Yesu asifiwe, wewe mjibu asifiwe. Ama namna gani? Sio niko busy, biashara yangu kidogo iko namna hii. Ama namna gani? Tumpende Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru sana sehemu ya Misharini na wale ambao labda wametoka nje ya Misharini. Imagine utoke all the way ukuje kwa kanisa ya mama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hatakusahau. Mungu hatakusahau, utauona uwepo wa Mungu. Nataka nimalize nikisema namna hii. Mimi ni kijana mwenzenu, mimi ni kijana wenu, na Bakari ni rafiki yangu, tumesoma secondary school moja. Na mamia akiwa pale nimesoma pia na msichana wake, alikuwa anaitwa Mary Salome. So unaona mimi nimemaliza kitabu na siwezi kusahau watu. So mimi ni kijana wenu na mimi napenda sana watu wote, Wakristo, Waislamu, kila mtu, bila kuzingatia tabaka, dini, desturi, kabila wala rangi. Mimi ni mwanasiasa na Mwenyezi Mungu akipenda 2017 2022 tutakuwa pamoja na nyinyi. Nitakuja hapa kabla hiyo tarehe ifike, nitaleta marafiki zangu tuweze kuona hii nyumba ya Mwenyezi Mungu kama inaweza kubadili sura kidogo, iwe sura mpya.
Niko na marafiki wengi, hata ndugu Bakari anajua, nitawaleta, si wakati huo wa siasa ikifika, nitawaleta hivi karibuni, tuweze nikae na madam nione mahali tunaweza tukawashika ili sehemu hii iendelee kuinuka. Tunataka tuone hii kanisa imebadili sura. Mumejitahidi, hebu jipigeni makofi. Mimi nilipokuja hapa kuja kuona, tulikuwa tunaona watu wanapikiwa chakula. Ilikuwa hapo kwa msingi kidogo tu, labda ilikuwa line mbili tatu. Lakini leo hii mimi nimeshangaa hata stima iko ndani. Imagine, hebu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, jipigieni makofi. So tushirikiane tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Yule hajaokoka, okoka. Hizi ni nyakati za mwisho mwisho. Ama namna gani? Si mnaona corona imekuja? Hii corona iko katika Biblia. Kuna ugonjwa mbaya utakuja ambao utakuja wakati ambao ni siku za mwisho za dunia. Kwa hivyo wale ambao wameokoka hivi karibuni nawapongeza sana. Na ukiona mwenzako kule nje hajaokoka na ni rafiki yako, mwelekeze tu ajiunge na kanisa, akuje muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Na ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu atakupatia.